السفير حمد أبو علي، أنا اليوم كلفت بأن أكون موجود معكم نظرا لسفره إلى فلسطين وعدم تواجده في تنزانيا لسفر طارئ، وكما تعلمون الآن فلسطين حدودها مقفلة، لا أحد يستطيع أن يدخل إليها أو يخرج منها.
Kama alivyozungumza kwamba nakusalimuni, amesimama hapa kwa niaba ya balozi wa Palestina, na mnafahamu kwamba balozi alikwenda kule Palestina kulingana na hali nzima iliyoko kule, lakini hivi sasa mnafahamu kwamba mipaka imefungwa, si rahisi mtu kuingia na mtu kutoka. Alisikitishwa sana, lakini akaona pamoja na hivyo na umuhimu wa wito huu ni lazima amkalifishe msaidizi wake aje kwa niaba yake azungumze.
ينقل شكره وتقديره إلى هيئة علماء المسلمين في تنزانيا وإلى الحضور الكريم على ترتيب هذا الحفل الذي فيه تضامن مع الشعب الفلسطيني في محنته الحالية نظرا للهجمة الشرسة التي تقوم بها إسرائيل ضد الشعب الفلسطيني.
Mheshimiwa Balozi ameishukuru sana Umoja wa Wanazuoni wa Kiislamu Tanzania, Hayat Ulama, pamoja na jumuiya na taasisi za Kiislamu zote na Waislamu wote wa Tanzania kwa juhudi kubwa sana ambazo wameonyesha na moyo wa hali ya juu wa kushikamana na tadhamuni ya hali ya juu pamoja na wananchi wa Palestina na Qudus.
Wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu zangu, kwanza nikazie kauli nzuri na muhimu sana iliyotolewa na balozi hapa mwisho. Ameeleza maneno mazito akimwomba Mwenyezi Mungu kwa swala hii ya Ijumaa na mkutano huu pamoja tuliofanya katika msikiti huu wa Kichangani leo, basi Mwenyezi Mungu ajalie pia tukutane kama hivi katika msikiti wa Aqsa ukiwa huru. Takbir!
Allahu Akbar.
Takbir!
Allahu Akbar.
Hili ni tamko letu la Jumuiya na Taasisi za Kiislamu Tanzania katika kongamano la leo la kupinga uzayuni unaofanywa na Mayahudi dhidi ya taifa la Palestina. Majeshi ya Israel yamevamia msikiti wa Aqsa, lakini vile vile yamevamia makazi ya Sheikh Jarrah ambayo yako jirani na msikiti wa Aqsa, Masjid Aqsa. Huu ni msikiti mtakatifu katika misikiti mitakatifu mitatu mikubwa ambayo ndiyo Mwenyezi Mungu amefaradhisha kwamba misikiti hiyo tunaweza kufunga safari kutoka katika miji yetu na tukenda kwa ajili ya misikiti hiyo. Wa kwanza ni msikiti wa Maka, wa pili ni msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ulioko Madina, na msikiti wa tatu ni Masjid Aqsa ulioko Palestina. Mayahudi wameingia katika msikiti huu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na wamefanya mauaji makubwa ya kinyama dhidi ya Waislamu wake kwa waume waliokuwa wanafanya ibada tukufu katika msikiti huu wa Aqsa. Ndugu zangu, historia ya Palestina imekuwa ikipotoshwa na imekuwa ikipotoshwa na Mazayuni, Mayahudi ambao wamejijengea nguvu kubwa katika ulimwengu. Wameweza kupenyeza katika maeneo muhimu katika mataifa mbalimbali kama vile Marekani, na wanamiliki nguvu kubwa katika mataifa makubwa kama Marekani, Uingereza na kadhalika. Wanamiliki mabenki, wanamiliki viwanda vya silaha, viwanda vya biashara, wanamiliki vyombo vya habari, mahoteli makubwa, lakini pia wanamiliki maamuzi ya kisiasa. Kutokana na uwezo mkubwa waliojijengea katika mataifa makubwa na vyombo vikubwa, wameweza kuipotosha historia kwa kiwango kikubwa kabisa, historia ya Palestina. Lakini kwa kifupi, Mayahudi Waliingia Palestine baada ya kuwa wanapigwa katika mataifa, hasa taifa la Ujerumani, baada ya kuteswa mateso makubwa, mataifa makubwa kwa ulaghai yaliwapeleka Palestine kuwaombea nafasi, lakini ilikuwa ni njama au makubaliano ya maksud. Na kuanzia mwaka 1948 Mayahudi wamekuwa wakitumia nguvu mabavu kuchukua ardhi ya Palestine, wakiwapiga kidogo kidogo na kuchukua ardhi yao. Mpaka sasa hivi tunapozungumza wamechukua sehemu kubwa ya ardhi ya Palestine. Tukio la hivi karibuni ndio hilo la kwamba wamevamia msikiti mtakatifu, lakini vile vile wamevamia makazi ya wenyeji wa Palestina. Kutokana na hali hiyo, Wapalestina kwa ujumla walihamasishana, wakaamua watetee msikiti mtakatifu, lakini vile vile watetee haki yao ya kuishi na haki yao ya mali, familia na mambo muhimu ambayo wamekuwa wakiporwa na Mayahudi wakisaidiwa na serikali yao. Hali hiyo imepelekea wananchi wa Gaza kwa ujumla kuungana kusimama kidete na kupambana dhidi ya uvamizi ambao unaofanywa na Wapalestina. Tunaikumbusha serikali yetu ya Tanzania kuheshimu msimamo wa rais wa kwanza wa Tanzania, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mwalimu na serikali yake waliwakataa Mayahudi kutokana na sera zao za unyama dhidi ya Wapalestina. Kwa muktadha huo, tunaiomba serikali yetu adhimu itoe tamko la kulani uporaji, mauaji na vitendo vya kinyama vinavyofanywa na Mayahudi dhidi ya Wapalestina. Kwa upande wa raia, tunatoa wito kwa Watanzania wote kutoa misaada ya kibinadamu ikiwemo damu, dawa, chakula, nguo, fedha kwa ajili ya watoto, wanawake, vijana na watu wazima wa Palestina wanaoathirika kutokana na mashambulizi ya majeshi ya Israel dhidi yao. Aidha, tunaomba waumini wa dini zote kuwaombea amani ndugu zetu wa Palestina waliozingirwa na majeshi adhimu, waliozingirwa na majeshi ya kidhalimu ya Palestina. Ndugu zangu, hili ni tamko letu, na kwa moja ya kifungu tulichokieleza hapa cha tatu kabla ya kifungu cha nne, leo hii tunazindua program ya kuchangia damu kwa ajili ya kupeleka Palestine kuwasaidia ndugu zetu ambao wamefikwa na maafa, wengi wao wakiwa ni watoto, wanawake, wazee, vijana ambao wameathirika kwa kiwango kikubwa. Utaratibu wetu ni kwamba tutatoa namba kwenye mtandao ya simu ili watu kupitia namba hiyo wathibitishe, kila mmoja apige kwenye namba hiyo kuthibitisha kwamba mimi nitatoa damu. Taarifa hiyo itatuwezesha kuweza kuratibu kwa kujua idadi ya watu tulionao, ili tuweze kujua namna gani tunaweza kuratibu lile zoezi la kutoa damu. Kwa hivyo tutatoa namba ambayo tutaitia kwenye vyombo vya habari. Tunaomba wote mliopo hapa muizingatie namba hiyo. Baada ya kuzingatia namba hiyo itakayotolewa, halafu tutakuwa tunaipiga hiyo namba kuthibitisha kwamba mimi nathibitisha kwamba nitatoa damu. Baadaye tutaratibu zoezi la kutoa damu ambalo inshallah tunataraji tutalifanya hapa hapa katika uwanja wa msikiti huu wetu wa Kichangani, ili tuweze kupata damu na tuweze kupeleka kwa ajili ya ndugu zetu walioathirika huko Palestina. Nami ni muombe Mwenyezi Mungu kwa kauli ile ambayo ameitoa balozi hapa, Kama Mwenyezi Mungu alivyotujalia leo tukaswali Juma hapa na katika mkutano huu, Mwenyezi Mungu ajalie vile vile tuweze kuswali katika Masjid Aqsa ukiwa umekombolewa, ukiwa uko huru. Takbir. Takbir. Takbir.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.